Mmeacha kuniandika sasa hivi kama mimi ni msagaji eti? Maana sio kwa kunichukulia kule kama mwanaume. Anyway, hii ofisi nimeipataje? Mimi nafikiri labda Mwenyezi Mungu. Unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na kama wakati wa Mungu ni wakati sahihi, basi ni mimi nimepata kitu sahihi kwa wakati sahihi. Yes, kwa hiyo kuipataje, nimeipata wakati sahihi. Mwenyezi Mungu amenibariki. Kitu ambacho watu hawajui, mimi ni mfanyabiashara. Kitu ambacho watu hawajui. Tena mfanyabiashara mzuri tu. Sipendagi kushare na waandishi vitu vyangu vile reality kabisa. Lakini nyuma ya pazia mimi ni mfanyabiashara. Mbali na kufanya biashara, nyuma ya pazia kuna mtu pia ananipiga company. Kwa maana baba watoto wangu yupo ambaye watu pia hawajui pia. Sipendagi kushare na watu. Mimi na baba watoto wangu ama na mume wangu. Kwa hiyo yeye ananipiga company. Sasa ukipata kitu kama hiki, jasho langu lakini pia support kutoka kwa mwenzangu. Mimi nina mume miaka 8 iliyopita. Yes. Na kabla hajawa mume alikuwa baba mtoto wangu tayari, kanioa, tuna watoto. Kwa hiyo mimi nina mume. Sijawahi kusema hilo, lakini leo nasema. Na hata wakati nafanya kazi ya Elias ni kwamba mume wangu aliruhusu na yeye ndo alikuwa akituvisha, akitulisha, akitupeleka kwenye concert mbalimbali kupitia pesa yake. Mume wangu huwa ananiambia hakuna mwanamke mwenye akili Afrika kama mimi. Huwaga anasema kama ungekuwa unaishi mbali na Tanzania, pengine ungepewa kitu special sana. Nikienda sipendagi kukaa sana kule kwa sababu kuna vitu fulani na kama vinanibana na sijaamua kuishi anapoishi yeye. Mimi naipenda sana nchi yangu, napenda sana kuishi Tanzania, lakini kama ningeishi anapoishi yeye ningekuwa Fay mtu mkubwa sana kwa mambo ninayofanya. Kusema kwamba mtu ajue hii kiki au what atajua mwenye achambue pumba na mchele, lakini hii sasa sio kiki. Hii ni reality. Nafikiri umekuja umekuta ofisini kwangu, ni ofisi yangu, yani hivyo ofisi yangu ile kule. Yani mimi nafaa kabisa niwe waziri wa nchi ama niwe mbunge ama si, yani mimi ni mwanamke, sijui nikwambie ni mwanamke wa aina gani. Mimi ni mpambanaji, yani katika wanawake ambao wanatakiwa Tanzania, wanatakiwa, naweza kusema wanatakiwa kwa sababu na rais ana kauli yake anasema hapa kazi tu. Mimi ni mchapakazi sana. Rais angeniona nafikiri angenipa kitengo chochote cha kuwa wilaya au kuwa mkoa au waziri huko. Yani mimi ni mchapakazi sana na no one anajua hilo, hakuna. Lakini toka nimefungua hii saluni nimeona sasa niwe naongea at least vitu reality vyangu kidogo. Mpaka leo nimemwajiri mmoja tena kwa kazi 16. Hapana. Mimi unajua muziki napenda, Naimbaga as burudani kwa sababu na hicho kitu ni baba watoto wangu alikuwa ananiambia kwamba kwa sababu unapenda basi ingia studio, toka fanya mengine. Japokuwa watu wanatamani ingie kikazi, lakini mimi muziki as burudani sijaacha. Muziki naendelea kuimba. Muziki haujawahi kunipa faida hata siku moja. Mimi muziki nakaaga tu na milioni zangu 5, natoka naenda kuzitoa kwenye muziki, narudi nakaa nafanya shughuli zingine. Haujawahi kuniingizia. Na wala sijawahi kujuta kwa sababu napenda muziki. Mimi napenda nyimbo zote. Napenda nyimbo nzuri. Mimi nakaa tu nikiangalia sauti yangu, naimba nini leo? Hivi ni gundu ama ni nini maana nashindwa kuelewa. Najisikia raha, okay? Mbona najisikia vizuri, ngoja niende studio, naenda. Sijastiki kwenye muziki kama kazi. Nielewe kwanza. Mimi toka 2006 naimba, toka nilipoipeleka nyimbo yangu somewhere na wao kutaka rushwa ya ngono. Nilipomwambia tu baba watoto wangu akaniambia basi sawa, fanya kama burudani.
Siku atakayekuja kukupromote bila kutaka rushwa ya ngono, basi utafanya mziki kama kazi. Kwa hiyo nikaachana na hicho kitu. Kwa hiyo sasa nikawa nakaa mwaka natoa nyimbo ninavyojisikia. Sifanyi hata promo, wakati mwingine naipeleka tu radio ama naituma. Kama sasa hivi nimetoa nyimbo nyingi zipo kwenye mtandao. Sijapeleka hata radio. Kama nyimbo ya juzi nimetoa mpaka mchiriko, sio kama umeuona. Nimeimba na Mzee wa Box. Okay, hapa saluni vitu vingi nafanya. Kama unavyoona watu wanasuka kule, lakini kuna watu wanafanya massage, kuna watu wanafanya wax, kuna watu wana vitu vingi. Massage tunafanya. Na saluni yangu mimi ni international. Yaani ukiongelea swala labda usagaji, yani kama unazalisha hivi, ni saluni kubwa sana. Ni saluni ambayo wanaingia waheshimiwa kama kitu kijui. Ni saluni ambayo wanaingia watu wakubwa sana kwenye saluni. Kwa hiyo ni saluni ambayo ina respect na kila kitu. Yaani mteja anakuja anasikilizwa, anataka nini, tunacho cha kumfanyia, tunamfanyia. Lakini hayo mambo ya sijui usagaji sijui nini, kwanza okay, nyuma huko niliwahi kusikia kwenye masaluni ya vichochoroni. Unajua kuna saluni huko vichochoroni huko, mtu ana kichumba chake tu kimoja, kumbe ni mdangaji tu, kaona nidangie wapi, kwenda kusimama siwezi, ngoja niwaambie mimi nafanya massage. Sawa, hawajui hata mwili wa binadamu ukoje. Sisi hapo tunafanya massage. Yaani sisi ni kama madaktari. Tunafanya massage kwenye mwili wako, tunajua kiungo kimoja baada ya kingine. Umeelewa vizuri? Tuna massage ya mifupa, tuna massage ya kawaida, tuna massage ya mawe. Umeelewa vizuri? Sasa huko vichochoroni mtu ameweka tu kidole chake kimoja, kitanda chake kimoja, kwa nini asifanye huo dangulo, huo ujinga wa kipumbavu? Kwa nini asifanye? Hii ni international ndugu yangu. Mimi wafanyakazi wangu na walipa mshahara mkubwa sana. Lakini pia yani humu ndani hakuna ushenzi wa aina yoyote. Watu wanatakiwa waje. Yaani hii ndio saluni ambayo ukiingia humu ndani unaweza kusema labda haupo Tanzania. Mashabiki zangu, mimi ni Sister Fay yule wa hovyo hovyo ama mwehu mwehu wa mitandao, lakini kwa sasa niko sehemu sahihi kabisa na nina saluni yangu, nina maisha yangu. Hii sio kiki. Ni kwa sababu tu sasa niko kwenye reality. Sijui nitakuaminisha vipi, lakini wewe amini tu kwa sababu unanipenda. Anyway, just tuamini kwamba Fay sasa yuko katika maisha yake halisi kabisa. Karibuni sana. Saluni iko hapa Mikocheni. Ukifika kwa Mwalimu Nyerere ama ukifika hapo bilioni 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 club sijui, tuko hapo tumepakana. Lakini pia kuna Legends Hotel hapo hapo opposite tumepakana. Lakini si hivyo tu, unaweza kunipigia 0711717273 au 0653 1700 no 47 1047. Hapo nitapokea simu yako na nitakuelekeza mpaka hapa saluni kwangu. Karibuni wote. Bei za kawaida, Mtanzania yote ana afford, ila tu ukijijua una tabia fulani za kipumbavu pumbavu za huko kwenye mtaa, usije saluni kwangu. Macho ni kama samaki, hupenda kuyaona maji. Thamani yangu Bugatti, polewe kibajaji. Langu teteme teteme, limempagawisha. Mnene sio mwembamba, figa yangu ya kunesa nesa. Hii nyimbo naipenda, sijui naipendea nini, lakini hivyo.